Wapi huyo Catherine? Huyu msichana tuliweka akufuate ndio tuweze kukupata kabisa, na sijui ulimshinda namna gani.
Hey, hey, hey. Nilijua, si unaona? Si unaona wako pamoja. Na nilikuwa najua huyu msichana si kawaida. Mbona nilikuwa nalazimishwa na yeye? Eh?
Nani alikuwa anakulazimisha?
So, kwa hivyo nyinyi ndio mnanitumia msichana tinioe nyinyi.
Huyu kwanza ni, sijui ulimshinda namna gani. Tulikuwa nataka akupate kabisa, tujue mambo yako na tuweze kujua siri yako kabisa, ndio tuweze kukuangamiza.
Hey, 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 hey.
Usiwe unatusumbua tena.
Na kila mahali namuona. Kwa hivyo nyinyi wote mnafanya kini mnaona mzee. Kwa hivyo wewe pia uko kwa hiyo kanisa yao.
Kanisa gani? Si kanisa ni yenu. Hii kanisa yenu ndio inaangamiza mzee hapa. Kwani ni kanisa yetu?
Hey, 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 hey.
Sisi hatujawahi kwenda kwa kanisa. Nyinyi ndio mnaenda kwa kanisa.
Hey, mama yangu, kwa hivyo mama yangu amechanganyishiwa hivi. Unajua sijajua kenye nafanyika. Kwa hivyo wewe ndio ulituma huyu msichana akuje kwangu ati nimuoe.
Hata sijui ulimshinda namna gani. Huyu mtu alikushinda namna gani? Lakini haujapona. Haujaponea bado. Ngoja tunakutime. Tunakufanyia marking na
Nimejua sijabeba vitu zangu. Mzee, hata unaniogopesha. Unataka kuniambia ulikuwa unatuma huyu msichana kwangu mimi nioe mniangamize?
Ndio tuweze kukupata vizuri. Sababu ulijifanya mjeuri sana.
Hey, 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 Mungu wangu. Oh, lo, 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 lo. Mzee, na venye nimekuheshimu hivi. Ni nini mnataka na mimi?
Heshima gani? Mimi utaniheshimu wapi kama hujaheshimu baba yako? Mimi utaniheshimu wapi? Si mimi uhusiano wangu na wewe ni nini? Si ni rafiki ya baba yako, na baba yako ndio huyo anaangamiza.
Hey. Hello guys, hello family, hello members, hello YouTube family, hello Collins Vevo family. Nawashukuru sana for your advice. As for now, siwezi kadanganya, niko somehow imebidi ni tafute sasa usaidizi and nimejaribu kuongea with the person who is supposed to help me, ananiambia for now bado still ako busy na imebidi niongoje. So naongoja, nazidi kuongoja ndio nipate hiyo usaidizi yake, kwa sababu bila hiyo usaidizi yake sitawezana nayo. Hii nimejaribu peke yangu imekuwa too much, iko beyond me. So ni kitu ya maana kwanza yenye na requestingi kutoka kwenyu ni hii prayers, kwa sababu mkini prayer saa ingine huwanga napatanga sama au napatanga ka strength fulani huwanga inaniingia, so naweza kazipigana mpaka ni uweze kushinda hata kama ni kidogo. Saa ingine najipata na escape hizo narrow problems, na ni all because of you members wangu wenye wako hapo wenye wanani watch, all because of you my family, all because of you wewe mwenye unaniview saa hizi, kwa sababu hizo prayers zenyu zinanisaidianga sana. So for now bado napambana nijue penye mtoto wangu yuko, kwa sababu nimeenda nikaripot, but polisi niko sure ndio na report tu because lazima nifuate channel za dunia that you have to follow the channel. Kama mtoto amepotea, report to the police station, fanya nini. So nimereport, but all in all what I know that is nafai ku request usaidizi kutoka tu kwa God, kwa sababu mi mwenyewe nishajua penye shida iko. Mamangu mzazi nilienda nikaongea na yeye, even though bado hadi saizi ametense, hata anaogopa kuniongelesha, anashindwa who is who, kwa sababu venye nilimwambia, that's why nilikuwa sitaki kuambia mamangu hii story. Yeye alikuwa anaichukua tu hivi mzaa, unaona. So venye alisikia na venye nilimwambia ilimshtua sana. Because guys walikuwa wananiambia, hey, ambia mamako the truth nini na nini na nini na nini. Na kama kawaida, mnajua wanawake, mnajua kawaida ya wanawake, kama wanakuanga na ile uoga fulani ama kuna kuanga na ile kamshtuko fulani wanakuanga nayo. So venye nilimwelezea hata kidogo, hata sijamuelezea everything, alishtuka design yenye hata pia mi naogopa kumwelezea everything. Kama unasema wacha nipambane na hii kitu as a man to make sure that nimeimaliza, and I will make sure that nimeclear na nimelive life yangu kama binadamu wa kawaida. Hivi karibuni 100% sure Hizi vitu zitakuwa ni story na zitakuwa ziko long gone, kwa sababu nikijaribu kuweka my closet family, who is my mother, mwenye anani understand kabisa, zinamuhunt kabisa, anakuwa stressed up, na sitaki mamangu ahangaike because of things that niko sure kuna channel nikifuata nitazimaliza. So nikiweka mamangu kwa hizi, niko sure atalemewa. So lazima nipambane mimi kama Collins, nitafute usaidizi na nizi overtake. Kama venye mnaona mamangu sio mtoto, as in si young, she's an old woman and kawaida ya hizo miaka zao kuna kuanga na so many pressure nini. I don't want her to be tackled with this mess that niko ndani saizi. Siwezi taka niwe ninamwambia vitu kama hizi anashindwa na usingizi. Siwezi taka namwambia vitu kama hizi anashindwa hata kukula. No, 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 no. So ni up to me kama Collins, up to me kama kijana mwenye alizaliwa akakuwa mwanaume kutackle hizi vitu na kufind a way enye nitazi overtake nazo. Nina pray God the Almighty Father that ani keep on kuni lead na ni keep on kunipatia protection, kwa sababu without him mimi nimepotea kabisa. Na kama kawaida today nilikuwa nataka tu ni request mafans wangu wenye wanakuanga wageni, first of all, you are totally and very welcome to my channel, and don't forget to like, don't forget to subscribe, and make sure that you may leave a comment. Yeah, leave a comment kabisa, hizo zitakusaidia. Na
Wewe umekuwa hapa tena.
mzee, umejua aje haja niko hapa kwanza?
Sasa unaniuliza nini? Umekuja hapa kufanya nini?
Mimi najaribu kujificha penye najificha, bado mpaka mnanipata hapa.
Na sasa wewe unakuja kufanya nini? Wewe unauliza ati vile nimejua. Kwani wewe ni malaika? Si lazima nijue penye huko.
Kwa heshima tu, ni nini mnataka basi? Juu mimi nimejificha penye nimejificha, nijaribu kutuliza akili na bado mnanifuata. Ni nini mbaya?
Sasa unajaribu kujificha, unajifichia nini?
Ati najifichia nini?
Unajifichia nini?
Sijifichii nyinyi, najifichia hizo mashida zenyu zenye mnanikumba nayo.
Kwani sisi ndio tunakupatia shida? Shida si wewe ulijitakia?
First of all, hapa penye umekuja kunifanyia nini? Nini imekuleta haswa? Umenikujia?
Usiniulize nini imenileta. Wewe unasema unajificha, unajificha nini? Si unajua chenye umefanya ndio sababu unajificha.
Nimefanya nini? Nimekufanyia nini wewe?
Sasa hii mambo unazunguka huku ati mara mtoto imepotea mara nini? Kwani unafikiria hatujui chenye mnafanya?
So unajua hadi story ya mtoto wangu.
Ni mtoto wako, wewe hujui chenye umefanya. Mtoto wako gani?
Au
Mtoto wako gani?
unajua hadi story ya mtoto wangu?
Si ninajua, kwani nikose kujua namna gani?
Unajua story ya mtoto wangu na sijaika kuona, sijaika kueleza. Umejua aje story?
Wewe huwezi kunieleza. Unajua vile ulifanya na nilikuambia mzuri sana ya kwamba haya vitu unafanya mwisho itakuja kukuangamiza. Na ndio haya sasa unaona yanajitokeza.
Hey, guy. Yaani mimi nahangaika hivi na ni nyinyi ndio mko nyuma ya hizi vitu.
Tuko nyuma ya vitu gani? Si ni wewe ulisema unajua kuomba na unasema wewe Mungu yako ndiye anafanya vitu.
Kai, hapana mzee.
Sasa Mungu yako tayari amepoteza mtoto wako, mtoto hayuko huko, baba yako anaangamia,
Hey. Mungu, hapana.
na wewe unasema unazidi kuomba. Unaomba nini?
Hey. Mzee, unajua story ya mtoto wangu wewe, unajua penye mtoto wangu yuko.
Nikose kujua namna gani? Na haya ni mambo unafanya tukijua. Si tulikuambia mambo yako tunajua, na tutajaribu juu chini tuweze kuzimaliza kabisa.
Hey.
Sasa nini hatujui? Wewe unajifanya ati unajificha, unajifichia nani?
Hey, Mungu nishike mkono, haki ya Mungu nisifike kwa huyu mzee. Unajua story ya mtoto wangu.
Kwani ni siri? Wewe hujui chenye ulifanya? Ha? Yale yote yamekuwa yakifanyika hapa, unafikiria hatujui? Na nilikuambia kijana, uheshimu baba yako na uende uombe msamaha, sababu baba yako ni baba, hakuna baba mwingine.
Hey, hey, hey.
Na hata wakati huu haujawahi kwenda huko. Huko unajidai ati mtoto wako amepotea. Mtoto gani anapotea?
Yaani mimi nahangaika hivi, naumia hivi, hizi vitu zote naona, lakini kumbe nyinyi mnajua kenye mnafanya nyuma ya kamera.
Tunajua na nani? Si hata wewe mwenyewe unajua. Na hii tabia yako ndio inafanya haya mambo yote yafanyike. Sababu nilikukanya kijana na hukusikia. Ulijifanya ati wewe unajua kuomba, mara uko na Mungu yako atakusaidia.
Uli
Sasa Mungu yako mbona hajakusaidia sasa hivi upate mtoto wako?
eh, hey, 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 guy, guy, guy. Mzee, ni nini mnataka na maisha yangu? Si niliyesema nimewaacha nyinyi, acheni na amani. Ni nini mnataka na maisha yangu?
Ni nani ataweza kuzaa mtoto alafu aseme nimemwacha? Unamwacha aende wapi?
Sasa mnataka nini na maisha yangu? Mbona mwezi niacha tu nikuwe na amani?
Kwani huna amani?
Na, sina saizi mtoto wangu mmeenda naye wapi?
Nani amechukua mtoto wako? Si ni Mungu wako anaomba ndiye amechukua mtoto wako. Tuende wewe ulize Mungu mtoto ameenda wapi? Mbona sasa hii unasema Mungu hayuko? Kwani hujui Mungu pale yuko sasa hii?
Hey, guy. Guy, Mungu wangu. Guy, guy, hapana.
Unajua kila kitu chenye kuna mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na haya ndio mambo tulikuwa tuko na kuambia. Tulikuomba. Kwanza mimi nilikuomba sana kama rafiki ya baba yako ya kwamba uende uongee na baba yako kabla mambo yake yaharibike. Sasa hii baba amelemea pale, hata hawezi fanya chochote. Wewe huko una manga manga huko ukisema mtoto amepotea, ati mara nini, mara sisi ndio tunafuata.
Mm-mm. Hapana, mnanidanganya.
Kwani hapana nini?
Babangu amelemewa aje na babangu naye vitu zinafanyika na najua kila kitu.
Anajua kila kitu gani akiwa kitandani? Mtu mgonjwa anajua nini?
Sasa na wewe umejua aje story ya mtoto wangu kama yeye?
Si wewe ndio unamwangamiza?
Namhangaiza mimi nilienda huko hata nikapiga babangu. Mimi sijaiguza babangu hata sijaimguza hivi.
Hujawahi mgusa, mbona hujawahi hata kwenda kumuona?
Babangu nimeenda kumuona mara kadhaa, lakini hataki story yangu nifikie hapo hivyo ati nimuombe.
Si ni vile tu yale mambo unafanya.
Nimefanya nini?
Unamwombea nini? Wewe umewahi kwenda kanisa gani ndio ukamwombea baba yako? Kwani wewe ni pastor?
Ay,
Ama waombeji wamekwisha, wewe ndio sasa umebaki kuombea baba yako? Mbona hujawahi kwenda huko mpeleke hospitali ndio aweze kupata mabadiliko? Kwani unaomba nini?
Hospitali yeye mwenyewe hataki kuenda.
Hataki kwenda namna gani? Umewahi kumchukua aende hospitali akakataa?
Na sina nataka kumtoa kwa hiyo kitanda yenye amelala, anasema hawezi enda. Anasema yeye hawezi enda. Ni mimi ati mimi ndo najua kenye inamfanya.
Wewe
Sasa mimi najua je kenye inamfanya?
na wewe mtu akitaka kuangamiza wewe tena mtaandamana naye muende naye hospitali. Kwani unafikiria baba yako ni mtoto sahihi ajui chenye namfanya? Na wewe nimekuambia haya maneno mara mingi na usikii.
Sasa ni nini nimewafanyia mbaya maishani? Ni nini nimewafanyia? Mbona mwezi achana tu na mimi niishi tu maisha yangu kama kijana?
Nani amekushika? Si wewe uko maisha yako.
Maisha yangu hivi na mnaniandama kila mahali.
Nani ameshika maisha yako? Kukuandama ni nini? Si wewe ndio unamangamanga huko ukitafuta sijui mara mtoto, mara unaenda polisi sijui kuripoti nini? Kwani wakati ulikuwa unaniambia Mungu wako yuko, saa hii Mungu ameenda. Si uende kwa Mungu yako ajue mtoto wako wapi?
Eh,
Mbona unasumbua watu? Unajua umeangamiza mzee. Na saa hii bado unatuangamiza na mambo mengine. Na haya maneno tunaona hata tunanyamaza tu. Tumenyamazia kwa muda mrefu sana, lakini wakati itafika hata wewe hutakuja kuona vizuri.
mi nimekuheshimu ndio maana nimesimama na wewe tunaongea. Ungekuwa rika yangu wewe mzee, ungekuwa rika yangu saizi kenye ingekuwa inafanyika hapa ni Mungu tu ndiye anajua.
Wacha mambo ya kusema Mungu.
Ah,
Hiyo Mungu yako unasaja kila wakati ndio imekuharibia, na ndio maana mambo yako hayawezi kuwa sawa sawa.
ungekuwa rika yangu wewe kenye ingekuwa inafanyika hapa hata ungetamani.
Sasa unasema rika yangu, hata mimi rika yangu hakuna wale wameniweka chini.
Ah,
Wewe utaweza kuniweka chini na njia gani?
mi sitakubali hii tabia yenyu hii. Sasa mnaniangaiza hivi kwa nini?
Hautaku
Maisha yangu itakuwa inachangamka hivi kadi lini?
ona kijana,
Nachanganyishiwa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa hivi.
bado haujaona yale tunatarajia kufanya. Na nakuambia usipojibadilika, uwe kijana mwenye anaweza kusikia cha wakubwa, na kuambia mambo yako itakuwa mabaya zaidi. Sababu saa hii hatukupanga uonekane vile unaonekana saa hii. Hata sijui umefika hapa namna gani. Sababu mimi nilijua saa hii ungekuwa umemalizika kabisa na mambo yako yakaisha.
Eh, eh.
Ha? Mtu kama amekuwa jeuri hakuna vile tunaweza
Hiyo naye mtaota. Hiyo naye mtaota. Mnataka kuniangamiza mimi maisha sasa.
na tutahakikisha tumekuweka chini kabisa mpaka mambo yako yakwishe.
Hey. Hey, hey. Si unaona?
Unajua wewe ulijifanya mjuaji sana na ukatuonyesha kiburi.
Si unaona? Nilikuwa najua kenye mnajaribu kufikiria before hata nifikirie. So mnataka kunimaliza mniweke chini.
Hata sio chini tu, tutahakikisha mambo yako yamekwisha kabisa, na hata penye utaenda baada ya kufa tukufuate huko tena tukuangamize, sababu wewe hufai kukaa.
Hey, shindwe.
Unajua wewe ni mtu mbaya mbaya kabisa. Ha? Hata kuna kasichana tuliweka wapi huyo Catherine?
Huyu msichana tuliweka akufuate ndio tuweze kukupata kabisa, na sijui ulimshinda namna gani.
Hey, hey, hey. Nilijua, si unaona? Si unaona wako pamoja? Na nilikuwa najua huyu msichana si kawaida. Mbona nilikuwa nalazimishwa na yeye? Eh?
Nani alikuwa anakulazimisha?
So, kwa hivyo nyinyi ndio mnanitumia msichana ati nioe nyinyi.
Huyu kwanza ni sijui ulimshinda namna gani. Tulikuwa nataka akupate kabisa, tujue mambo yako na tuweze kujua siri yako kabisa, ndio tuweze kukuangamiza.
Hey, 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 hey.
Usiwe unatusumbua tena.
Na kila mahali namuona. Kwa hivyo nyinyi wote mnafanya kenye mnaona. Mzee, kwa hivyo wewe pia uko kwa hiyo kanisa yao.
Kanisa gani? Si kanisa ni yenu. Hii kanisa yenu ndio inaangamiza mzee hapa. Kwani ni kanisa yetu?
Hey, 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 hey.
Sisi hatujawahi kwenda kwa kanisa. Nyinyi ndio mnaenda kwa kanisa.
Hey, mama yangu, kwa hivyo mama yangu amechanganyishiwa hivi. Unajua sijajua kenye nafanyika. Kwa hivyo wewe ndio ulituma huyu msichana akuje kwangu ati nimuoe.
Hata sijui ulimshinda namna gani. Huyu mtu alikushinda namna gani? Lakini haujapona. Haujaponea bado. Ngoja tunakutime. Tunakufanyia marking na
Unajua sijabeba vitu zangu. Mzee, hata unaniogopesha. Unataka kuniambia ulikuwa unatuma huyu msichana kwangu mimi nioe mniangamize?
ndio tuweze kukupata vizuri. Sababu ulijifanya mjeuri sana.
Hey, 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 Mungu wangu. Oh, lo, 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 lo. Mzee, na venye nimekuheshimu hivi. Ni nini mnataka na mimi?
Heshima gani? Mimi utaniheshimu wapi kama hujaheshimu baba yako? Mimi utaniheshimu wapi? Si mimi uhusiano wangu na wewe ni nini? Si ni rafiki ya baba yako, na baba yako ndio huyo anaangamiza.
Hey, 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 hey. Ni nini mnataka na maisha yangu?
Hata naogopa sana kukuona.
Ni nini mnataka na maisha yangu? Ha?
Lakini bado tutakufuata.
Mnanifuatia nini wewe?
Ujihadhari sana, bado tutakufuata na tutahakikisha tumekumaliza.
Mimi hamwezi in the name of Jesus Christ.
Ndio tuweze
Hamtaniweza in the mighty name of Jesus Christ. Mimi hamtaniweza na nimekataa na nimeikana katika jina la Yesu. Nyinyi hamtaniweza.
nakuambia wewe,
Hey. Sasa hivi nimesimama hapa naongea hapa juu nakujua. Huyu siwezi hata mkaribia. Huyu Kenya amenifanyia maisha yangu na ni wewe ndio umemtuma. Kwa hivyo wewe ni mkubwa kumshinda. Eh?
si huyu ni mtoto wangu.
Hey, Jesus Christ. So huyu ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu.
Huyo ni mtoto wako.
Yes.
Sasa kama wewe ni baba na mtoto ndiye amenifanyia hivyo, kwa hivyo wewe ni nani sasa?
Tulikuwa na haja na wewe. Haja sio huyu mtoto. Tulikuwa na haja na wewe na bado wewe tukemea tu, lakini bado
Hamtanishinda katika jina la Yesu. Nyinyi nawakemea kabisa. Nawakemea in the mighty name of Jesus. Hamtanishinda. Nyinyi nawashinda katika jina la Yesu.
tutakushinda na mpaka tuhakikishe ya kwamba tumekumaliza kabisa.
Hamtaweza, mzee, hutaniweza in the mighty name of Jesus. Nawakemea nyinyi mshindwe katika jina la Yesu. Nyinyi mlio na hiyo kitu yenye mnafanya mnashindwa nayo katika jina la Yesu. Nawakemea. Hamtaniweza. Mnapanga kunimaliza hivi venye mmepanga hivi na mtoto wako. Huyu ni mtoto wako.
Wewe kukuangamiza sio shida. Na haitatuchukua muda. Na ninakuhakikishia ya kwamba wewe tutakushika kama unga na tuhakikishe tumetupa hata kwa mtu.
Mtashindwa in the mighty name of Jesus. Hamtaniweza. Hamtaniweza. Hii nawapea for warning. Na next time nikimeet na wewe mzee, hatutaongea sasa. Itakuwa ni vita ya kidunia na ya kibingu yote.
Unakumbuka vile ulimfanyia mzee? Hatutakuacha uende hivyo.
Sitakubali the next time, mjue sitaongea na wewe next time.
Hati mzee aangamize na wewe uendelee
Ni vita ya dunia na bingu yote nitamix.
wewe mix kila kitu, lakini nakuhakikishia ya kwamba tutakuangamiza.
Hamtanishinda. Hamtanishinda.
Kwani wewe utashinda nani? Na umeshinda wangapi?
Hamtanishinda.
Wewe utashinda nani?
Mimi sipigani na nyinyi. Mwenye ananipigania hamtamshinda. Si nyinyi pia mnajipigania hapa hivi?
Huyu mtu unasema hatutamshinda, mbona asikuletee mtoto?
Mwenye
Si sasa hii mtoto yako yuko?
atanipigania, huyo mtoto nitareceive in the mighty name of Jesus.
Sasa hivi mtoto yako utareceive wapi? Utareceive wapi?
Lazima nitampata.
Wewe unajua pale yako? Unamjua pale yako? Kama unajua mbona unaenda kwa polisi?
Mtaniletea huyo mtoto.
Si ungeenda umchukue? Nakwambia wewe mambo yako imekwisha.
Hey. Hamtanishinda.
Tutakushinda. Ngoja tu wewe.
Hamtanishinda.
Wewe fika tu mdomo hapa.
Nimekataa na nimeshinda. Hiyo nimekemea in the mighty name of Jesus.
Unakemea nini?
Hiyo kenye mtafanya ndio kenye mtu mwenye ananipigania atawanifanyia. Atatenda mimi, ataniprotect. Sitakubali mnimalize hiyo.
Vijana, nakuambia hakuna protection utapata kama hutawahi kubadilika. Hakuna protection utapata.
Sitafuata hiyo kanisa yenyu na sitaingia na nimekataa na nimefunga hapo, period.
Sisi hatuna kanisa, kile tunasema ni kwamba lazima ubadilike na uweze kufuata sheria ya wazazi.
Sitafuata hiyo sheria, nimekataa. Nimekataa.
Utakataa kama mtoto wa nani?
Nimekataa kabisa.
Eh?
Sheria yenye nafuata ni sheria ya Kikristo na hiyo ndo nafuata.
Ile kukataa, unataka kukataa kwanza rekebisha kwa baba yako.
Aweze kupata nafuu, atembee, sababu hiyo ndio kizazi umebaki.
Mnitumie msichana kuja kuniangamiza hivyo maisha yangu mimi.
Na ni bahati yako umeponea, sababu kama ungempata sasa hivi tungekuwa tumemaliza mambo yako. Lakini haujaponea bado. Bado tunakungoja tu.
Hey, Mwenyezi Mungu, guy. Na ni huyu tu ndio ananiangamiza kila kona.
Anakuangamiza, amekufanyia nini kwani?
Na ni mtoto wako.
Ndio. Amekufanyia nini? Unafikiria tu kujua tuna
Tuna meet next time mzee, tutapigana vita ya kidunia na ya mbingu yote.
Hakuna bwana, hakuna.
Sitakubali kuongea na wewe.
Wewe hata usipongea na mimi najua vile tutakupata.
Na nimekuheshimu.
Saa hii wewe saa hii ulijua nitakuja hapa? Ama ulijua nitakupata?
Hey,
Wewe uko rada na kuna kitu utaficha. Uende wapi hata utembee juu ya anga tutakupata.
wewe siongei na wewe.
Wewe usiniongeleze, lakini nakwambia mambo yako kwisha.
Siongei na wewe. Hapana, wewe nyinyi wawili.
Wewe mambo yako tumemaliza.
Siongei na wewe kabisa.
Ni sawa.
Hii inakemea katika jina la Yesu na naitupa huko.
Wewe kemea tu na uendelee, lakini ujue tutakumaliza.
Mshindwe katika jina la Yesu. Wewe hebu tuende bana. Hawa watu si wazuri.
Wewe endeni tu.
Sikujua wako wawili. Hala. Kumbe mko wawili, nyinyi wawili hivi.
Tuko hii ni mtoto yangu. Hii ni damu yangu na umeponea, lakini bado.
Wawili. Mshindwe katika jina la Yesu. Hebu tuende haraka haraka, hapa si kuzuri.